Petero wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Lakini endeleeni kukaa katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu uwe kwake sasa na hata milele. Amina. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Petero wa pili mlango wa 3 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 18. Na nasoma: Wapenzi wangu, hii ni barua ya pili ninayowaandikia. Katika barua hizo mbili nimejaribu kufufua fikra safi akilini mwenu kwa kuwakumbusheni mambo haya. Napenda mkumbuke maneno yaliyosemwa na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi mliopewa na mitume wenu. Awali ya yote, jueni kwamba siku za mwisho watakuja watu ambao mienendo yao inatawaliwa na tamaa zao mbaya. Watawadhihaki nyinyi na kusema, aliahidi kwamba atakuja. Je, sasa yuko wapi? Mambo ni yale yale tangu babu zetu walipokufa. Hali ya vitu ni ile ile kama ilivyokuwa mwanzo wa ulimwengu. Watu hao kwa makusudi husahau kwamba zamani Mungu alinena, nazo mbingu na dunia zikaumbwa. Dunia iliumbwa kutoka katika maji na kwa maji. Na kwa maji hayo, yani yale maji ya gharika kuu, dunia ya wakati ule iliangamizwa. Lakini mbingu na dunia ya sasa zahifadhiwa kwa neno la Mungu kwa ajili ya kuharibiwa kwa moto. Zimewekwa kwa ajili ya siku ile ambapo watu wasiomcha Mungu watahukumiwa na kuangamizwa. Lakini wapenzi wangu, msisahau kitu kimoja. Mbele ya Bwana hakuna tofauti kati ya siku moja na miaka 1000. Kwake yote ni mamoja. Bwana hakawii kutimiza yale aliyoahidi kama watu wengine wanavyofikiri kuwa atakawia. Yeye ana saburi kwa ajili yenu, maana hapendi hata mmoja wenu apotee, bali huwavuta wote wapate kutubu. Siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Siku hiyo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu. Vitu vyake vya asili vitateketezwa kwa moto, nayo dunia itatoweka pamoja na kila kitu kilichomo ndani yake. Maadamu kila kitu kitaharibiwa namna hiyo, je, nyinyi mnapaswa kuwa watu wa namna gani? Mnapaswa kuishi kitakatifu na kumcha Mungu, mkiingojea siku ile ya Mungu na kuifanya ije upesi, siku ambayo mbingu zitateketezwa kwa moto na kuharibiwa, na vitu vyake vya asili vitayeyushwa kwa joto. Lakini sisi kufuatana na ahadi yake tuangojea mbingu mpya na dunia mpya ambayo imejaa uadilifu. Kwa hiyo wapenzi wangu, mkiwa mnaingojea siku ile, bidii kuwa safi kabisa hatia mbele ya Mungu na kuwa na amani naye. Mnapaswa kuona uvumilivu wa Bwana kuwa ni nafasi anayowapeni mpate kuokolewa, kama Paulo ndugu yetu mpenzi alivyowaandikia akitumia hekima aliyopewa na Mungu. Hayo ndiyo asemayo katika barua zake zote anapozungumzia swala hilo. Yapo mambo kadhaa katika barua zake yaliyo magumu kuyaelewa. Yapo mambo kadhaa katika barua zake yaliyo magumu kuyaelewa, mambo ambayo watu wajinga wasio na msimamo huyapotosha kama wanavyopotosha sehemu nyingine za maandiko matakatifu. Hivyo wanasababisha maangamizi yao wenyewe. Lakini nyinyi wapenzi wangu, mmekwisha jua jambo hili. Basi muwe na tahadhari msije mkapotoshwa na makosa ya waasi, mkaanguka kutoka katika msimamo wenu imara. Lakini endeleeni kukua katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu uwe kwake sasa na hata milele. Amin.
Na wasalimu nyote katika jina lake Yesu Kristo. Natumai mpo wazima na mmelindwa kupitia neema yake Yesu Kristo. Kwa majina ni Paul Marini Nyambura, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Kama tulivyosomewa somo letu Kutoka waraka wa tatu, waraka wa pili, samahani, wa Petro. Leo tutazungumzia kuhusu kukua katika neema na ufahamu wake Yesu Kristo. Na hii ni siku ambayo tungekuwa tunaangazia Youth Week, lakini Mungu kwa ujuzi wake na utukufu wake aliona ni sawa kwamba tukiweza kuwafikia kwa hii njia. Na tunaomba pia kupitia hii njia bado atazidi kuwalisha na kutulisha sisi wote na kuzidi kutuweka kupitia na kutulinda kupitia neema yake. Kwa hivyo leo tunazungumzia kuhusu kukua katika neema na ujuzi wa Yesu Kristo. Hiki kitabu tunaona kimeandikwa na Petro akiwaandikia wateule ambao wako kule kwa nchi za mbali. Na jambo linalomfanya kuandika ni kwamba kuna watu ambao wamekuja na mafunzo ambayo hayapelekani na yale ambao wateule wamekuwa wakifunzwa na watume. Tunaona akiwaambia na kuna wale ambao wamekuja kufunza mambo tofauti kulingana na vile Paulo alikuwa akifunza. Na kwa hivyo Petro anaona ni vizuri awaandikie, na actually hii ni barua ya pili. Ukisoma hapo waraka wa pili 3, anaanza kwa kuambia na waandikieni. Anasema hivi: wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao nyinyi. Kwa hivyo anaandika mara ya pili ili akaweza kuwahimiza na ili nafsi zao zikaweze kulindwa kwa hali ya kukaa wima na kukaa wima bila kutingizwa na mafunzo mengine. Na swali ni je, watakaa wima kivipi? Watakaa wima wakiendelea kukua kwa neema na ujuzi wa Yesu Kristo. Wa 17 3, waraka wa pili mlango wa 3 mstari wa 17 anasema hivi: basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha udhibitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Na kwa hii utukufu unaye sasa na hata milele. Ama kusema mkikua kwa haya, kwa ujuzi na kwa neema yake, utukufu itakuwa ni kwa Yesu Kristo. Na kwa hivyo hali ya kukua inaonyesha kwamba ni kitu ambacho kiko uhai, ama kukua kwa neema inasema ama inaonyesha hali ya kuwa kitu ambacho kina uhai, si kitu ambacho kimekufa. Ni kama vile ambavyo unaweza chukua mzizi ambao uko uhai upande mahali, ama uchukue kijiti ambacho kiko uhai, kwa Kiingereza wanasema stem, ama jani ambalo liko hai Na lina uwezo wa kuzidi kukua likipewa vyakula vile ambavyo vinahitaji kama maji na mbolea. Lakini huwezi chukua kijiti ambacho kimekufa ama ambacho hakina uhai ndani yake kisha ukajaribu kukifanya kizidi kukua. Na hapa tunaona Peter anapowaandikia, anaandikia kwa wateule. Wateule ni watu ambao walikuwa washachaguliwa, ni watu ambao wameshapewa uhai. Na kwa hivyo ni vigumu wewe kukua kwa neema ama kwa ujuzi wa Yesu Kristo kama hauna uhai ndani yako. Kuna mtu mmoja alitaabika sana na alitaka kujua sana kuhusu Yesu, kwa sababu alistaajabishwa na mambo yale Yesu alikuwa anafanya. Au mtu alikuwa anaitwa Nicodemus, na alimwendea kwake. Lakini kuna jambo Yesu alimwambia, kama unataka kunijua mimi ni lazima uzaliwe tena. Kana kwamba kusema ni lazima uwe na uhai ndani yako. Na kwa hivyo hapa sisi kukua kwa neema na kwa kumjua Yesu ni lazima tuwe na uhai ndani yetu. Kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 26 hadi 27 inatuambia kwamba, ama nasema, nitachukua mioyo yenu ambayo sasa imekufa, ni mioyo ya jiwe, ni mioyo ya mawe, na nitaifanya kuwa mioyo iliyo hai. Nitaweka nyama, nitaifanya kuwa mioyo iliyo na nyama, na nitaweka uhai ndani yake kwa kuweka roho wangu ndani yake. Na kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba hauwezi kukua kwa hii neema kama hauna uhai ndani yako, na huu uhai ni uhai tu unapeanwa na Yesu Kristo. Na kwa hivyo hawa wateule ambao Petero anaandikia ni wateule ambao walikuwa ni wachanga kiroho, lakini hata wakiwa wachanga kiroho walikuwa na uhai ndani yao. Kwa hivyo hawa wateule Petero anawaandikia ni wateule ambao ni wachanga lakini wana uhai ndani yao. Ukisoma waraka wa pili wa Petero mlango wa kwanza kutoka 4, tunasikia akisema, akiwaambia tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Wamepewa uhai. Mstari wa 5 unasema hivi, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni wema, na katika wema tieni maarifa. Hapa nasema mumepewa haya, kwa hivyo ni lazima mtie bidii, muonyeshe kukua, muonyeshe kuongezeka kwa imani yenu, muonyeshe vile ambavyo neema na ujuzi ama kumjua kwenu kwa Yesu Kristo. Na hivyo anaposema mkifanya hivi, mstari wa 10, kwa hali ya kujitahidi. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Watu wakaweze kuona neema katika uteule wenu, wakaweze kuona ujuzi wenu wa Yesu Kristo katika uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe, hamtajikwaa kamwe. Na pia nikiongeza, hakuna mtu ambaye atawafanya mjikwae kwa kupitia mafundisho yao. Na kwa hivyo neema ni ule upendo ambao Yesu ama Mungu anawapea watu ambao amewateua, anawapea Watu ambao hawa. Kwa hivyo neema ni ile hali ya Mungu kupenda watu ambao hawafai kwa sababu ya dhambi zao, lakini kwa upendo wake mwingi anaonelea anaonelea awapee hata kama hamfai ama mfai kupewa hii neema. Kwa hivyo tunapewa hii neema. Na ukisoma mstari wa 18 waraka wa pili anasema, lakini kuweni katika hii neema ambayo umepewa na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, na mkifanya haya kama nilivyosema, utukufu una yeye sasa na hata milele. Jambo lingine la kujua kwamba hakuna jambo ambalo wewe unaweza kufanya kwa hii neema ikiweze kukua ndani yako. Ni yeye anafanya neema kuzidi kuendelea kukua ndani yetu. Neema ni kuzidi kukua vile ambavyo anakuonyesha upendo na wewe unaonyesha upendo, vile ambavyo anakuonyesha ukarimu na wewe unazidi kuonyesha ukarimu, vile ambavyo anakuonyesha uvumilivu, vile ambavyo anakuvumilia, ndivyo hivyo unafaa kuonyesha uvumilivu kwa wale wengine. Hivyo basi tunaweza kusema huyu ni mtu ambaye anakuwa kwa neema, kwa neema ambayo alipewa. Swali ni je, unaweza vipi kukua kwa neema? Utajua kukua kwa neema ukua kwa mahala ambapo neno la Bwana linasemwa, mahali ambapo neno la Bwana linahubiriwa, mahali ambapo chakula cha Bwana kinapeanwa, na tunaambiwa hizi ni njia ambazo Mungu anapeana neema yake. Jambo lingine tunauliza, unajua unakuwa vipi kwa neema? Kwa kuomba neema. Unamuomba Mungu akaweze kukunyeshea neema yake, na hivyo anafanya, na anafanya kwa njia ambayo nimesema, kupitia neno lake, kupitia mafundisho yake. Unaposoma neno lake anazidi kukukuza kwa neema yake. Kwa hivyo tu si kuomba tu ukaweza kukua kwa neema, ili hali unahitaji pia kuwa mahala ambapo neema inapeanwa. Na unapokuwa mahala ambapo hii neema inapeanwa, na hii inatupeleka kwa jambo hilo lingine la kukua kwa ujuzi, unaendelea kukua kwa kumjua. Wakati ule ambapo kwa mahali ambapo neno linahubiriwa, mahali ambapo neno la Bwana linafunzwa, unazidi kukua kwa kumjua. Ni vizuri kwamba kutaja ama kusema tunakuwa kwa kumjua kwa kupitia akili. Tunasoma, tunasikiza, tunajua, kisha haya mambo tuweki tu hapa, tunayateremsha hapa moyoni mwetu. Kwa sababu kama vile Mtume Paulo anasema kwa kitabu cha Wakorintho 8, wakati mwingine kuwa na ujuzi mwingi ambao umeweka hapa kwa kichwa unakufanya unakuwa na kiburi. Na kwa hivyo hii neema ambayo tunapewa si neema hali ya kukupa kiburi. Tunaambia kwamba imani ni ujuzi, na ni ujuzi ambao unakaa kwenye moyo. Ni ujuzi wa kiroho, si ujuzi ambao unaokufanya ujipige kifua. Na kwa hivyo huu ujuzi ni ule ujuzi wa kumjua Yesu Kristo ambaye anafanya nyoyo ambazo zimefinyilika kuinuka. Ni ujuzi wa kumjua huyu Yesu Kristo ambaye anapeana amani mahala ambapo hapana amani. Ni ujuzi wa kumjua Yesu Kristo kwamba yeye hupeana. Ni ujuzi wa kumjua Yesu Kristo anayepeana tumaini kwa wale ambao hawana tumaini. Ujuzi huu wa Yesu Kristo Ama kumjua Yesu Kristo pia inamaanisha kujua yale yote aliyopitia ili mimi na wewe tukaweza kuokolewa. Ni ujuzi wa kujua gharama aliyolipa ambayo mimi na hatungeweza kulipa. Na kwa ujuzi huo tunakuwa watu wa kunyenyekea, tunakuwa watu wa kumtukuza, tunakuwa watu wa kufanya kama vile ambavyo kifungu cha 18 kinasema utukufu utakuwa wake, kwa vile ambavyo tutakuwa wanyenyekevu, kwa vile ambavyo tutakuwa watiifu, kwa vile ambavyo tutakuwa watu wa kupendana, watu wa kuvumiliana na watu wa kuishi kwa kumuiga Yesu Kristo. Katika kitabu cha Yohana 17:3 Yesu alisema ujuzi huu, ujuzi wa Yesu Kristo ni kumjua Mungu yule ukweli na kumjua Yesu ambaye alitumwa na huyo Mungu. Na swali ni je, una ujuzi huo? Unaendelea kukua kwa ujuzi huo? Watu wanaweza sema kwamba neema ya ujuzi wa Yesu Kristo ndani yako unaongezeka. Wacha tuzidi kumwomba Mungu akatusaidia kukua kwa hii neema, kukaa mahala ambapo neema inapeanwa, kujua Mungu kwa kukaa mahali ambapo hili neno linapeanwa, na kwa haya atapata utukufu sasa na hata milele. Tuweze kuomba. Mfalme mfalme, tunaliinua na kulishukuru jina lako kwa kuwa ni Mungu unayestahili sifa, Mungu unayestahili kuinuliwa kwa sababu ya neema yako na pia ujuzi ambao unatupa sisi ili tukaweze kukuabudu vyema, ili tukaweze kuishi vyema hapa duniani, ili tukaweze kukuiga vizuri wewe Yesu Kristo, na kwamba ukaweze kufanya haya yakaweze kuzidi kuongezeka ndani yetu, na zaidi kufanya nyoyo zetu zikaweza kukubali kukua na kuongezeka kwa hii neema, na utukufu wote ukaweze kuwa wako sasa na hata milele. Haya tumeomba tukiamini katika jina lake Yesu Kristo, amen.